오랫동안 꿈꿔온 일이 있나요?
Hanjun anamuuliza Yunso, hivi unatamani siku moja utimize ndoto zako?
네.
Binti anamwambia ndio.
어떤 이유가 있다면.
Unadhani utafanya nini kutimiza ndoto zako?
기다리는 중이거든요.
Nafikiri ni kuongeza juhudi katika kila kitu. Karibu sana mtazamaji, hii ndio episode ya 3. Sinema inaitwa My Boss. Basi hivi ndivyo ambavyo tunaanza. Siku ile Hanjun aliamua kumpeleka Yunso mpaka katika mchepuo wa masomo ambayo basi huwa anayachukua pale college, pale chuoni. Jamaa huwa anachukua masomo ya biashara.
나오는 그런 운명.
Binti anasema nilikuwa natamani sana mapenzi kama haya. Sasa siku ile ile Hanjun anataka kwenda mapokezi, akafika zake kule kwa dada mapokezi, lakini hakupewa mapokezi.
그냥 착한 사람 아니야? 야,
Yunso sasa akawa anamsimulia shoga yake.
그렇게 오랫동안 문 잡아주고 배웅까지 해주냐?
Anamwambia unajua mimi nimeona kama amewahi sana eh?
그냥 친절
Yaani jamani siku ya kwanza tu.
잘 알아챈 거지.
Mimi niliona ngoja kwanza nimcheleweshe cheleweshe.
싫어서 잠깐 수다 떤 거 아니고? 아니야!
Sasa Jiang'a anamwambia kivipi sasa umcheleweshe?
보자마자 나 말이야.
Ina maana haumpendi au?
이랑 물알제 장세야.
Basi Yunso anamwambia simpendi kivipi?
했다며.
Sasa kwa nini ukamfanyia hivyo?
그게 그 말이지.
Sasa si ilibidi kwanza nijionyeshe onyeshe kwanza na mimi na wewe. Bwana unataka nijionyeshe mrahisi?
내가 설마 이거 하나 갖고 그러겠어?
Au wewe mwenzangu ndo mambo yako hayo? Basi ikawa ni kama amekuna pale pale. Basi unaambiwa kesho yake pia binti Yunso leo sasa hakuitwa. Leo kaenda mwenyewe. Wakati anachungulia chungulia,
오빠 안녕하세요.
Hanjun akamkuta. Mambo vipi, unachungulia nini? Ah, usiangalie huko bwana. Mimi nilikuwa napenda tu masomo yenu ya biashara.
자꾸
Bwana si nimekwambia usichungulie. Sasa binti anachukua masomo ya science, kijana masomo ya biashara.
네가 잘생긴 려고 한 거지.
Ndiyo sasa Kang Jianga anamwambia sasa haukuona aibu?
난 진짜 하고 순수한.
Nakwambia moyo wangu ulidunda. Sikutegemea kabisa.
암튼 그게 지금
Alafu sasa nikwambie, si akatoka amevaa miwani.
신경을 쓰고 있단 말이야.
Nakwambia alipendeza.
대박인 게 내 없었어.
Yaani nilimwangalia hivi, ni handsome balaa.
그게 왜?
He, handsome tena?
아, 너 기억 안 소개할 때 그랬.
We naye umeshajisaulisha. Kwani si nilikusimulia tangu mwanzoni, hata nikiwa najitambulisha pale college siku ile kwamba mimi napenda sana wavulana ambao huwa wanavalia miwani.
설마 안경 잘 그랬다?
Hasa ngoja nikuchekeshe. Nakwambia mimi sasa nikiwa nadhani kwamba amevaa miwani imempendeza.
그랬더니 손가락 넣었다 했다면서.
Unajua akaniambiaje? Hebu weka kidole, hakuna kioo kuna hii miwani.
대박이지?
Nakwambia mimi nikajua eti kuna kioo. Sasa huwezi amini, siku ile mtazamaji, huyo binti Yunso alikuwa akizungumza tu kuhusiana na Hanjun siku nzima mpaka mwenzie anasinzia ule usiku.
야,
아니, 편의점 아니야?
Sasa mwenzie ameamshwa tena, akaanza kumsimulia ilivyotokea mchana.
근데 이 오빠는 처음 봐.
Akaanza kumwambia nilitoka na mashosti zangu.
아무튼 이 오빠가
Sasa mchana alikuwa anawasimulia pia marafiki zake, nakwambieni nimekutana na mkaka handsome.
사람인 거야?
He, umekutana na mkaka handsome?
나 너무 많이 들어가지고 막 헷갈려.
Lakini sasa mbona una wavulana wengi sana? Na yule mwingine vipi sasa shosti?
어?
네
너네 뭐
Msiniletee stori zake wewe.
스무디. 아, 진짜 아니고 이런 게 똑이라니까.
Nakwambiaje, huyo sasa hivi ni handsome. Kidogo kijana
앤젤레스야.
Hanjun akawa ametokea.
또 보네.
Hey, mambo. Basi unaambiwa mtoto wa kike maneno yote akamuisha.
커피를 쐈어.
Sasa ndio washikaji zake wakawa wameshtukia.
다.
Kwa hiyo akawa anamsimulia Kang Jianga.
대박인 게 뭔지 알아?
Anamwambia nakwambia, basi akatulipia chakula wote.
이지?
Ilikuwa kama masiara vile.
아,
Basi binti unaambiwa na shauku kweli kweli, kwa sababu penzi si bado changa.
어디 마시.
Lakini hata hivyo bado hata kutongozwa hajatongozwa.
지영아,
Nakwambiaje, we Kang Jianga, acha kujifanya unalala basi. Oya.
듣고 있어?
Umelala?
졸려.
Mimi nasinzia.
아니, 이렇게나 넓은데
Ah, bwana wewe. Mimi nilijua tu nikianza kukusimulia lazima utalala.
쳤다는 것 자체가 이미
Lakini nafikiri hii ni karma yangu tu jamani.
운명 100%야 100.
Hakika Mungu akikupangia jambo, basi binti anafurahi kinyama. Yeye anaamini ile ni bahati yake.
근데 나 하준
Mapema asubuhi alikuwa tayari amekwisha amka.
금방여기
Akaanza kumwambia Kang Jianga, sasa nikitaka
얘가 아니잖아.
수업인데 뭐.
kutoka na Hanjun sinabidi sasa niache vipindi.
근데 남은?
Kang Jianga akamwambia, lakini vipi kuhusiana na ule mwanaume wako mwingine?
썸남?
했던 그 아이스 너한테 그
Yunso akamuuliza, mwanaume yupi? Si yule aliyosema anapenda ice cream?
아, 내가 말 안 했나?
Ah, yule achana naye bwana.
좀만.
Mchizi ananuka jasho kinyama.
어쩌다?
Ananuka jasho.
완전 깨.
Alafu hata akicheka meno yake sijui amekaa kaaje.
스타일도 좀 별로고.
Mimi kusema ukweli sikumpenda.
암튼 난 간다.
Sasa hivi nimeshapata mtu mwingine, nakwambia ni handsome boy.
데이트 잘.
난 진짜 그냥 과제야.
Haya basi tutaonana baadaye.
사실 과제 뭐 하랬는지 기억.
Mimi hata sijui niende wapi. Itabidi tu niende kwenye vipindi.
만보 데이트. 걔가 코스도 다 짜.
Uende kwenye vipindi vipi wewe? Si umfuate Yunso, yule jamaa yako wa chemistry.
언니가 큰 새거도 빌려줘.
Ah, unajiuliza utavaa nini? Tilia hivi hapa shosti yangu.
데이트.
Wewe ni mrefu utapendeza. Haya, kila laheri eh? Basi siku hiyo basi unaambiwa Han Yuso alikuwa amepanga waende picnic, yeye pamoja na Han Jun. Akawa amemtaka mwenzie pia Kang Jianga ambaye tunajua ana boyfriend ana mizinguo kinyama. Sasa binti ameamua ku move on. Basi kidogo the underwear guy, mshikaji yule ambaye alimwachiaga boxer.
불러서 거리 한 번 없고 식사 전까지 할 수 있겠네요.
Huyo hapa. Mwambia sasa nafikiri leo itabidi tutembee sana.
감사합니다.
Ah, ndio maana kumbe amevaa hivi. Basi pale pale akampatia na stopwatch.
정말 만보
Inaonekana wamejiandaa kinoma.
네, 교수님 미션 설정에
Ndio. Nafikiri leo itabidi tutembee karibu siku nzima.
함께
Hii ni siku nzuri sana ya kufanya vitu kama hivi. Mazoezi mazoezi kidogo.
서로에 대한 호감도가 높아진다.
Kwa hiyo nataka baadaye tukisikia njaa tunaenda mahali tunakula. Binti akamwambia basi kama ni hivyo, naomba niruhusu niende nikabadilishe viatu.
다녀오세요.
Ah, bila shaka. Basi mtazamaji, ndio hivyo, binti ilibidi kwenda kubadilisha viatu mara moja. Karibu sana mtazamaji, hii basi ikiwa ndio episode ya 3. Kwenye screen yako unaiona City Hunter ya mwaka 2024. Fanya hima basi uipate hii. Ukinicheki tu kwenye WhatsApp moja kwa moja, basi unaipata City Hunter ya mwaka 2024. Nimeitafsiri mimi mwenyewe. Ni burudani tu mtazamaji. Haya, mtazame basi huku Han Yuso yeye aliamua kuchangamana na Han Jun, wakaenda zao picnic, na ile walikuwa wanaendesha inaitwa twin bike. Twin bike. Mnaendesha wawili. Basi walienda wakaketi sasa, wanapiga story.
진짜?
Mwambia vipi? Hivi ni mara yako ya kwanza kuja picnic? Binti amwambia ndio, mimi sijawahi kabisa kwenda picnic.
남자랑 오려고. 2인 자전거도 완전 타.
Hii ndo mara yangu ya kwanza mwanaume ananipeleka picnic. Ah, kumbe ni hivyo. Mwambia ndio.
근데 나는 이
Kusema ukweli nina furaha sana, sio kitu ambacho hata mimi nilitarajia kabisa.
난 내일 종아리 터질.
Wala usijali. Basi binti anapenda sana kula kuku. Kama kawaida yake, yeye huchukuaga tu vipande vya kuku na nini. Lakini mwenzie huko Kang Jianga, yani unaambiwa ni kupelekeshwa tu.
평소에 운동은 하시
다이어트 할 때만
Amekutana na Aziz Ki.
다이어트를
Sasa anamwambia vipi, wewe ufanyage mazoezi kabisa eh?
하는 여성들이
Inabidi ujitahidi kufanya mazoezi.
자고 있다고 하더라고요.
Manake sasa ukiwa mvivu mvivu, mimi hatutawezana.
어? 저 혹시 빙수 안 드실래요?
Anamwambia hebu niambie, kwa hiyo tunakwenda wapi?
좀 더 가면
Akamwambia kwanza sasa hivi kwa sababu jua limeshatua, tunaenda zetu pale Best Bite.
할게요. 먹고 싶어서요.
Inabidi twende tukapate kwanza chakula cha mchana. Basi binti akaamua kukimbia kabisa. Kumbe bwana amekimbia kule, alikuwa ameenda kuweka meza yao peke yao. Binti mjanja sana.
아무거나 좋다고 하셔서
Ah, kumbe ndio maana umekimbia huku mapema. Nimenotice kumbe umeisogeza hii meza huku pembeni. Sasa binti hakuamini, alidhani jamaa hatajua.
선배님들 계신데
Anamwambia huoni kule kuna masinia?
라고 하더라고요.
Ama senior hao ni wale kuanzia mwaka wa pili kuendelea.
부담스러워서.
Anamwambia mimi nikiwa pale lazima wataanza kuniuliza uliza ratiba zangu za masomo na vitu kama hivyo.
아, 밥 약속이라고 선배님들이랑
Na hata hivyo pia nimesogea huku ili tuweze kuongea mambo yetu kwa uhuru.
학교 생활 조언도 듣고.
Sipendi sana kujichanganya pale katikati.
그래야 돼요?
Basi mwamba utafikiria baba yake. Akaanza kumwambia ni vizuri kujichanganya na wenzio ili uweze kujua pia na wao wanawaza vitu gani.
아는 사람이 만날 수 있을
그렇죠.
Ah, kumbe ni hivyo jamaa sawa.
것 같다.
Kidogo simu yake ikaita. Sasa ametoka kwenda kuongea pembeni. Haya ni mambo ambayo basi Kang Jianga huwa hapendi kabisa. Na yeye ilibidi kutoa simu yake kuangalia ikiwa labda pengine kama kuna ujumbe wowote. Lakini basi Yunso akawa ameleta msosi. Binti anamwambia mbona ni vingi sana. Asa pale mezani mtazamaji, ilikuwa imekuja hii wanaita rice cake.
먹겠습니다. 저녁 제가 꼭 살게요.
Binti anataka kula namna hii, anakuta ni rice cake. Sasa jamaa akashangaa, akamwambia vipi, haujapenda?
제가 떡을 별로 안...
Akamwambia si kama sijapenda, Sasa anashangaa shida ni nini?
난 떡빙수.
Akamuuliza, kwa hiyo tatizo ni nini? Kumbe bwana binti anakumbuka hii rice cake uwaga amezoeaga kula sana na ex wake. Kwa hiyo kila akiiona anakuwa anakumbuka zile moments.
떡 정말 싫어하시는
Ndio unamuona yuko mbali sana. Sasa huyu mchizi alikuwa ashaelewa. Akamwambia, inaonekana hata hivyo uko mbali sana. Basi mchizi yeye mwenyewe akaamua kupiga hiyo rice cake, kumuonesha mfano kwamba hii mbona unakula tu.
하나, 둘, 셋.
Basi ndio hivyo mtazamaji, wakiwa wanaendelea kufaidi hapo.
잘 나온 거.
Hii ndio kapu nyingine
너 가져가.
ambayo basi walikuwa wakiendelea kupata burudani wenyewe kwa wenyewe. Han Yuso pamoja na Hanjun waliamua kwanza kupiga selfie, wakaamua kukaa sasa pamoja.
추워.
Kijana huyu basi uzuri wake ni kwamba Hanjun anajua sana kujali. Hanjun ni aina ya wale vijana ambao huwa wanajua sana kujali. Sijui tumpe jina gani, lakini ni mtu mmoja very caring, anajua kujali kweli kweli. Na basi ukimzungumzia Yunso ni wale mabinti ambao huwa wanapenda upesi.
빡.
Sijui naye tutampa jina gani la utani, lakini ni mtu fulani yule anayependa yani anapenda upesi.
시.
Basi hapa akaanza kumuuliza Hanjun, hivi Hanjun, wewe una mtu ambaye unampenda?
누구냐고?
Akamwambia bila shaka yupo.
누가 아니라 어떤 사람인데?
Akamwambia natamani kujua ni nani huyo, yukoje yukoje.
엄청 귀여운 사람이야.
Basi kijana akaanza kumuelezea, akamwambia una uhakika unataka kujua? Binti akamwambia bila shaka.
근데 엄청 여리고 귀여워.
Akamwambia ukweli, huyu ninayempenda mimi, yeye ni mrembo sana, anaonekana mgumu kwa nje, lakini ni mpole sana na mrembo sana.
차갑게 참 예쁘고 좋은 사람.
Anasema anaonekana baridi, yani kama mtu asijali, lakini cha kushangaza anapenda sana watu mahandsome.
그 사람만 몰라.
그 사람한테 고백.
Inaonekana huyo mtu ni mzuri.
글쎄.
Anasema ni mzuri sana, ni mtu mwema sana, lakini yeye mwenyewe hajui. Basi ndio hivyo ambavyo basi mtu alisifiwa huko mtazamaji. Sasa binti hajiulizi anayesifiwa ni nani. Yeye mwenyewe ana matumaini pengine labda binti amini kijana anamsifia yeye. Sasa tunarudi tena kwa Aziz Ki.
네?
불안거리가 있으면
Akamuuliza, vipi, mbona unakohoa kohoa wakati wa chakula?
제가 그랬나요?
Binti akamwambia hapana, nilikuwa nasafisha koo.
그거 본심을
Akaweka mkono mdomoni. Akamwambia unaona hicho ulichofanya? Kuweka mkono namna hiyo ina maana kuna kitu unaficha. Lazima utakuwa unadanganya.
심리학 그런 거에 관심이 많으신가 봐요.
Binti akamwambia inaonekana wewe unasoma sana vitu vya kisaikolojia. Kijana akamwambia ndio, huwa anasoma vitabu vingi sana.
요즘 잠도 잘 못 주무시죠?
Akamwambia hivi umekuwa ukipata usingizi kweli?
두 눈은 충혈되어 있고 낯빛도 어두워
Naona macho yako kabisa jinsi yalivyotengeneza weusi weusi.
지금 제 얼굴이 뭐예요?
Umejuaje jamani? Akamwambia kumbe ndio maana eh?
얼굴은 전날 밤 만들어지고 마음속 걱정은 그날그날
Akamwambia ndio, kama haupati usingizi wa kutosha basi ni kawaida kabisa kwa kitu kama hicho.
밝은 얼굴을 유지할 수가 있습니다.
Hiyo huwa inajitokeza kama mtu huwa halali vizuri au huwa anachelewa kulala.
좀 쉽지가
제가 해결법 몇 가지 알려드릴까요?
Akamwambia sura yako ya leo inafaa kutengenezwa jana.
잠들기 전 항상
Kwa hiyo kabla ya kulala inatakiwa uhakikishe umefikiria na kuvifikiria vyote ambavyo ulikuwa una plan ya kuvifanya kesho.
실제로 명상의 기능이 우세
Basi ukishakuwa na mipango yako imekaa sawa sawa, moyo wako na akili vyote vinatulia.
결과가 있습니다. 인간의 부정적인 생각을 없애
Hapo sasa unaweza kupata usingizi. Basi binti akasema ah. Aligundua kwamba basi huyu jamaa mzee wa chemistry itabidi tumuite doctor, lakini hapo hapo mimi namuita Aziz Ki. Mchizi anaenda kijeshi sana. Basi ule mchana unaambiwa Hanjun akawa sasa anahema anayeya yeya. Wakiwa wanaelekezao mitaa nyumbani, wakapita mahali wakapata kuna wazee fulani wana mbwa wao wamempeleka matembezi. Basi unaambiwa Hanjun akamsogeza Yunso, kulikuwa kunapita baiskeli. Kama nilivyosema, basi Hanjun ni mtu wa kujali sana.
운명적인 사랑이 갑자기 찾아오는 걸.
Akaanza kumuuliza vipi, uko salama? Basi binti moyoni kunaongea tu, nasema jamani, huyo kaka anajua kujali.
아직 다 못 채웠으니까 소화도 시킬 겸.
Basi tunarudi kwa Aziz Ki, akaanza kumwambia Kanjianga, sasa inabidi tuondoke mapema, matembezi bado hatujakamilisha, itabidi tuanze kukazana. Sasa hajamaliza kashaondoka.
아!
Sasa unajuaga Kanjianga, tangu mwanzo tulimuona jinsi alivyokuwa amemfuata boyfriend wake. Binti anakuaga na kauzembe fulani, yani kidogo tu kashadondoka, akawa amejiumiza kidogo kwenye mkono.
진짜 사랑인지 그냥
Sasa moyoni anasema sikuwahi kufanywa hivi na mwanaume.
정말 괜찮은데.
Baada ya kuumia Akamwambia basi haukuwa na haja ya kunifanyia vyote hivi.
죄송합니다.
점점 더 아파져
Yunso anamwambia bila shaka lazima nikutibu. Nisipopawekea dawa kama hivi mapema linaweza kuwa jeraha.
좀 더.
Kang Jiang anamwambia basi nakushukuru sana. Basi unaambia Yunso akamwekea mpaka plasta kabisa. Kumwambia usijali.
알 겁니다.
Wakati wowote niko karibu yako, nitakusaidia.
명상하는 법 좀 알려주세요.
Anamwambia basi sawa, tuendelee na safari yetu.
알겠습니다.
Jamaa anamwambia sawa, tuendelee na safari. Sasa tunakuja upande wa pili, tunawapata tena Yunso pamoja na Hanjun. Yunso kusema kweli yuko innocent sana. Ni binti ambaye huwa anapenda upesi. Kitu kidogo tu yani kasha fall in love. Sasa wakafika mahala Hanjun akawa ameona mtu fulani kwa mbali. Basi huyu si mwingine ni Jo Taejin, yule kijana ambaye anafanya mambo au anachukua masomo ya kuchonga. Basi alikuwa na yule binti anaitwa Cha Juwon, binti wa Mascom, ambaye yeye anapenda sana mikoba ya gharama, hereni za dhahabu. Unajua tena mabinti kila mtu ana kitu chake anachopenda.
강지! 나 딱
Sasa Yunso alikuwa ameshafika, Kang Jiang ndo anaingia.
생캐라.
Akamuuliza vipi shosti, ulikuwa umeenda gym? Anamwambia wala hakuna chochote.
귀여운 캐릭터 좋아하는 건?
Inaonekana kama ulikuwa umeenda marathon.
아니? 완전
Vipi? Mbona jasho lote hilo?
미치겠네.
Yunso anamwambia mimi mwenzio mambo yangu yote yameenda vizuri.
오늘 데이트는 잘했어?
Hebu niambie amefunguka?
긴 했는데.
Hajanitongoza.
아, 몰라 몰라.
Hajaniambia hisia zake.
강지, 넌 운동 다녀왔어?
Sasa unamwambia Kanji, vipi kwa upande wako wewe?
운동인지 됐다.
Anamwambia mimi sijui nilipelekwa riadha, sijui nilipelekwa gym, yani havieleweki.
하준 오빠.
Asubuhi chuoni unaambiwa Yunso kaingia tu namna hii. Anamsalimia Hanjun. Mambo Hanjun. Sasa Hanjun amekaa mbele ya Jo Taejin pamoja na Cha Juwon.
애미야?
Sasa ukiangalia yuko pale hana raha. Unaweza kuona basi Jo Taejin anamuuliza Cha Juwon, mbona mkoba wako umeweka viji kitu kitu hivyo?
거 아니야?
Wewe ni mtoto. Basi hapo ndipo Yunso akawa ameelewa kwamba kumbe Hanjun anakosa raha, kuna uwezekano ni kutokana na Cha Juwon.
그럴지도 몰라. 다른 금사 금방
Ndio anakumbuka mara ya kwanza alimwambia Hanjun kwamba mimi ni aina ya mwanamke ambaye huwa na fall in love haraka.
빠져.
Sijui tukaite Wema Sepetu aka. Haya mtazamaji, tutakutana katika episode itakayofuata, basi itakuwa ni episode ya 4. Tafadhali usikae mbali ili uweze kuendelea kuburudika mtazamaji. Na huu ni mwezi ambao nataka niwatangaze wote ambao watakuwa na birthdays mwezi huu wa 7.